Kasongo! Kasongo! Ruto aende asiende? Nakuru oye! Nakuru oye! Nataka kujua kama pande hii mnaniona vizuri na huko nyuma mnaniona vizuri, hapa katikati mnaniona vizuri. Nataka kujua kule kwa truck mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Nakuru leo ikiwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka wa 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM,
Sisi ndo wale wale
seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Na wauliza nyinyi watu, wanasema hapa Nakuru ndio kuna kura ya Kasongo. Wanatuambia hapa kuna kura ya Kasongo. Tumekuja leo, nataka mtuonyeshe kwa mkono, hapa kuna kura ya Kasongo hapa. Huko nyuma kuna kura ya Kasongo. Kasongo! Kasongo! Ruto aende asiende? Na tunazo sababu ambazo tunasema lazima Kasongo akanyage kubwa kubwa. Nakuru oye! Tunaposema Ruto one term sio kwa sababu tunamchukia Mheshimiwa Ruto. Tunasema hivyo kwa sababu kazi imemshinda. Hapa Nakuru vijana wetu wengi sana waliuawa wakati wa maandamano wa Gen Z. Hatujasahau Brayo Odhiambo ambaye aliuawa na maafisa wa KWS. Kufikia leo hakuna haki imetendeka kwa sababu ya Brayo. Na ndio kwa maana tunasema, tunamwambia William Ruto, sisi vijana tumezaliwa tukalelewa na wazazi wetu wakatupeleka shule. Ile kitu tunataka ni nafasi ya kukua wakubwa ili tuweze kuinua familia zetu kutoka katika umaskini. Lakini hawezi kututawala wakati unatuua bwana, haiwezekani. Na hawezi kutujengea barabara wakati unatuua. Mimi nauliza saa hii familia ya Brian Odhiambo, mkiwauliza wanataka barabara ya Mau Summit kwenda Rironi ama warudishe Brayo hai, watachagua gani? Brayo ama barabara? Brayo ama barabara? Na ndio kwa maana sisi wanalinda mwananchi ambaye tumelelewa na Baba Raila Amolo Odinga, tunasema maendeleo lazima yawekwe katika muktadha wa mambo muhimu kama maadili ambayo yako ndani ya katiba ya chama na katiba ya Kenya. Hauwezi kuniambia ati kijana akiandika kitu kwa Facebook ambaye haupendi ati hiyo inatosha kuua mtu. Hiyo inatosha kuua mtu.
Tayari kulipa gharama.
Vijana wetu wa university kwa sasa hapa Nakuru, ngoja tu. Vijana oye! Vijana oye! Wakati William Ruto anazunguka huku akidanganya watu ati anafungua university mpya, university zetu zile zilikuweko, tukianza na university ya Egerton hapa Nakuru. University ya Egerton iko na deni ya shilingi bilioni 25 ambayo badala Kasongo alipe ili shule yetu iendelee, anaenda kudanganya ati anafungua zingine tena ati ametenga pesa. Wameleta mfumo mwingine hapa ati ya kutafuta vile ya kupea vijana pesa ya HELB. Ati funding model. Funding model imejaa ukora. Afadhali warudishe ile chief alikuwa anatusainia sisi akisema huyu kijana ni maskini anahitaji apewe pesa ya kusoma. Mimi nilisoma na pesa ya HELB. Hapa Nakuru nimeambiwa na walimu wa Nakuru wakienda saa hii hospitali vitu ambayo NHIF ilikuwa inalipa, SHA imekataa kulipa, wanaambiwa waongeze pesa kwa hospitali. Sasa ameharibu afya, ameharibu uchumi, ameharibu masomo. Ni nini ingine anataka kuharibu ndio tuweze kumwapatia term nyingine? Mimi nilisema Kenya cannot survive another single year of William Ruto in power. Na ndio maana hii kikosi ambayo iko hapa tumejitolea sisi, hatutarudi nyuma. Nataka kujua, wanatuambia mnatuchocha nyinyi, wanasema mnatudanganya, wakati ya kura mtatoroka. Kama wewe ni muoga saa hii tuone Nakuru mtatoroka, Nakuru mtatoroka, tutaenda mpaka mwisho. Kasongo aende, Kasongo aende. Wangapi wanasema Kasongo one time? Wacha nione. Asante sana.
Vijana wetu. Polisi walitoka Nairobi, wewe fikiria, wewe fikiria. Polisi walitoka Nairobi baada ya sisi kuandikishana mkataba na William Ruto, wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua kijana kwa nyumba yao, wakawacha wazazi wake pale, wakamleta mpaka na Nairobi kumnyongea katika kituo cha Central Kenya. Sasa mimi nikasema kama katibu mkuu wa chama ambaye aliandika huo mkataba, siku ile Albert Ojwang aliuliwa, hiyo ndio ilikuwa mwisho ya mkataba ya UDA na ODM. Ndio maana wanajaribu kunifukuza kama SG, wanajaribu kunifukuza kwa sababu nilisimama na Albert Ojwang nikasema ya kwamba haijalishi umejenga soko ngapi, Albert Ojwang hawezi kutumia ile soko ambayo imejengwa Homa Bay na Kasongo, anaweza kuenda kununua samaki pale. Albert Ojwang ako kwa mchanga, si ndio? Tulisema katika mkataba na chama cha UDA ya kwamba lazima chama cha UDA kiheshimu vyama vingine. Ruto ameingia ndani ya ODM, ameingia mpaka kwa bedroom, na wale walimfungulia mlango wa bedroom mnawajua, ni waseme nisiwaseme? Mnawajua hamuwajui? Sasa wewe fikiria, nasikia kiongozi wa UDA anasema ati mkishafika kwa bedroom kuna mambo mengine hauwezi kukataa. Ah, nani alisema? Nani alikuambia? Mimi najua kama wakili, hata ukiwa kwa bedroom na msichana na kuambie mahali imefika imezidi, lazima uachie hapo ama tukufunge. Senior Counsel James Orengo yuko hapa. At any one point, vijana mnisikize, vijana nimwasikize vizuri, hata akuwe amekula fea, hata akuwe ameingia ndani ya bedroom, hata akuwe ametoa nguo, akisema stop, you must stop. Na ndio maana sisi wana ODM tunasema hatuwezi kukubali vile ambavyo UDA imeingilia chama cha ODM. Sasa sisi wanalinda mwananchi, wanalinda mwananchi, tunataka kuwaambia ni kwa nini tunataka kuwalinda. Tunataka kuwalinda kutokana na ile dhulma ya huyu jamaa anaitwa William Ruto. Wamekuwa wakitudanganya, wamekuwa wakitudanganya ati kuna formula ya kuweka bei ya mafuta. Kumbe ni watu wawili wanakaa wanapiga hesabu ya mara ile ya kutoa na kuongeza, kutoa na kuongeza. Ati mtu anakunyang'anya 40 bob, anakurudishia 10 bob, anataka umpigie makofi. Nakuru hiyo itawezekana kweli? Muonyesheni mumemkataa William Ruto, muonyesheni mmemkataa William Ruto.